Sasa wifi, mbona unakaa hapo kwa kujinamia? Tena unakaa kama mtu uliyekuwa na majonzi mengi. Tafadhali, kama unaona kwamba hujafurahishwa mtoto wako kuweza kuondoka na Moana, unaweza kumfata huko mjini, mkakae mmalize hayo maswala, kwa sababu ikiwa binti yako ndiye atakuwa wa kwanza kuweza kumweleza mume wako, hiyo litakuwa ni tatizo kwako, na unajua binti yako ameondoka hapa na hasira, kwa hiyo huwezi kujua ni kitu gani atakachokiongea na baba yake. Yaani wifi yangu, hicho ndo kinachoniumiza. Siko tayari kuweza kuongea na Frenki kwa sasa. Hivi unafikiri ni rahisi sana kuongea na Frenki? Ndipo atakapozidi kunidharau na sijui itakapofikia wapi hatima yangu. Naogopa kuweza kuzungumza na Frenki kwa sababu atakaponiambia anitaki tena nyumbani kwake kabisa kuniona, sijui nitachanganyikiwa kiasi gani. Siwezi kuendelea kukaa kijijini na siwezi pia kwenda kuonana na mume wangu kwa sasa. Hebu nikuulize wifi, kwa hiyo suluhisho unaliona ni kujificha huku kijijini, na wakati huku maisha yako unaona kabisa akiwa anaharibika? Kwa nini usiende kuongea na baba wa mtoto wako? Atakuelewa. Nyinyi mmeishi kwa kitambo kirefu, ni watu mnaojuana vizuri. Unajua ni kwa namna gani ambavyo unaweza kuongea naye na akakusikia. Hebu ondoa woga wifi yangu na uende ukaonane naye. Sidhani kama Frenki anaweza kunielewa. Sidhani. Najaribu kuokota nguvu, ni wapi nitakapozitoa za kwenda kuzungumza na Frenki. Na pia wifi yangu sikuwa na nauli, tusingeweza kumtegemea Moana sote. Ningewezaje kwenda mjini? Hapana, ningekuwa tu ni kama kumchosha Moana. Lakini natamani kweli kama ningekwenda, labda kiza kinachonizunguka ningeweza kukisafisha na kuacha nuru. Kuhusu nauli wifi, wala usijali. Mimi vipo vipesa ambavyo nimevihifadhi huku ndani, nitakupatia. Asante sana wifi, Mwenyezi Mungu akubariki.
Kiukweli kaka yangu, nimeona hapo ukiwa umepewa kimnusu. Hebu nilambishe na mimi kitu kidogo niweze nikaenda kupata handas. Unajua hapa nimekaa, yani nimejiona kama mtu ambaye amepooza kweli kweli. Na hivi na haya matatizo ya si ya kuzaa na waganga wa kienyeji, yaani ndio kabisa yanaumiza akili. Hata ukifikiria sia na waganga wa kienyeji wametokana nao wapi, unashindwa kupata majibu. Twende basi nikakate handasi hata kidogo, ukanipa hata viwili vitatu hapo vipombe, nikaweza kusikia hata usingizi.
Hivi nikuulize wewe, ulishawahi kuleta lini hata kukamnusu kadogo? Ulishawahi kutafuta pesa lini ukaja hata ukaweza kunifurahisha Faridi? Lakini una momoswaga tu zangu, unakula za kwangu, na ukienda huko unaenda kuniachia madeni, unakunywa vipombe hapa ufu unasema Faridi atalipa, halafu umekaa hapa unanipigia kelele. Hebu achana na mimi bwana. Hebu unaenda mkakae muanze kuongelea masuala ya waganga wewe na ndugu yako, kwa sababu wewe mwenyewe ni mganga, unabeba vitu kichwani alafu unaongelea kuhusu waganga.
Unajua Faridi, wewe ni mbinafsi sana na unapenda sana kunidharau. Sipendi kabisa hiyo tabia. Yoyote ni kwa sababu nimeishi yani nikiwa sina hata mwanaume ambaye ameishi katika maisha yangu. Hivi unafikiri mimi nataka? Unajua namna ilivyokuwa uchungu mimi kuweza kuishi peke yangu. Wakati mwingine nahitaji kumbatio, lakini hilo kumbatio halipo. Najisikia vibaya. Natamani hata ungeweza kunielewa, lakini kila mtu anajua kabisa Faridi hawezi kuelewa mtu yoyote.
Kama unazarulika si uende kwako. Kwani unakaa hapa unafanya nini? Una kazi ya kumendea mendea tu vipesa ambavyo nimepewa na watoto wangu. Wewe una kazi gani? Haya, hujaolewa, huna watoto, huna chochote. Wewe si ndio ulikuwa unasema bingwa wa maisha unaweza kujisimamia mwenyewe? Jisimamie sasa. Sisi tuliozaa ndio tunakula matunda yetu kwa sasa. Umejisikia vizuri? Wakati wewe ulikuwa unaruka ruka kama beans. Unaruka huku unaenda huku unaenda. Hayo ndo matunda yako. Kaa hapo, kachakate mashavu na mwenzio mdiskasi waganga. Hivi wewe ndo ulimtuma ule mama aje aweze kuja kunienjoy? Yule bimkora ambaye anakaa huko kwenu.
Hivi wewe kibao kata, mimi nimemtuma nani? Kuna mtu gani ambaye mimi naweza kumtuma pale? Unaona wale wote si watu wazima? Kwa nini unaanza kuniambia mimi nimemtuma? Kama wewe una biashara nao, malizana nao wewe peke yako, usije ukaniingiza hapo eti kwa sababu mimi nakaa kule. Mimi bado ni kashata yenye utamu na sirudiagi matapishi.
Kama unafikiri utakuja utajichetua chetua hapa niweze kukurudia, wacha nikwambie. Kashata arudigi nyuma kukanyaga maji mavi aliyomfanya akachechemea.
Usije ukanifanya mimi punguani, ukaniona kama mimi sina akili. Najua kabisa wewe utakuwa umemwambia yule mama yule mbinu zangu. Nina mbinu za kivita. Kwa hiyo umeona ukaenda kumhadisia yule mama aje anipime mimi. Yule mama mimi wa kunitaka ananitongoza.
Mama anakutongoza? Ni mama gani ambaye anakutongoza? Ni yule mke wa mganga ama yule mganga mwingine? Kwa sababu ukisema mama Mwana, mama Mwana hapana. Tena ukisema hivyo nakwambia tena nitaenda kumwambia nije na fimbo tukuchape mpaka ushike adabu. We Kibaokata umeamua kuwakosea adabu watu wazima. Unasema kama mama kanakutaka, ni kama mama gani yako? Yaani kaja kakutake wewe wakati wale pale ni watu wazima wote. Lakini sishangai wewe unatembeaga na mabibi.
Acha kuongea kama umekunywa komoni wewe. Kuna mtu amemtaja mama Mwana hapa? Au unakuja kumwingiza tu mama Mwana kwenye mada ambazo hayupo? Mimi naongelea yule mzee yule mzee mwenye kile kimnyau sijui kitakataka gani kichwani. Kaja mimi ananitongoza. Na kaniambia atanipa pesa. Atanipa pesa kweli? Yule ana pesa, anaonekana ana pesa. Kwa sababu wewe ndo unakaa nao. Wewe utakuwa umemwambia mbinu zangu za kivita na ndio maana ananifuatilia kiasi hicho. Eh? Niambie.
Hebu usinipotezee muda na wazee wako wa njongoli. Niache mimi niende. Mimi ni msichana mrembo, najitambua na pesa pia ninayo. Na wala sikutaki wewe njongoli. Endelea kutembea na mabibi, waendelee kukupaka ugoro.
Jisikie huru, jisikie kama uko nyumbani. Kwa nini unakuwa na wasiwasi? Mimi nimekuleta hapa. Huu mpango utakapokamilika, basi kila kitu kitakwenda sawa. Nisichotaka tu ni mamangu kuweza kunisumbua. Nimechoka jamani. Nahitaji kusimama na maisha yangu mpaka pale Mungu atakapomleta mwanaume wangu. Lakini kwa sababu mamangu hataki, ndio maana nimeamua kuja kukuchukua ili niweze kumkomesha mamangu. Samahani kama nitakuwa nakuvunjia heshima, lakini sikuwa na njia nyingine.
Tatizo umesema kwamba mama yako ni mtu ambaye amezoea vita za hapa na pale, asije akatoka na maji moto huko akaja akanichoma, kwa sababu maisha yangu tayari yameshakuwa ni maisha magumu. Je, mpango wetu ukishindwa kuendelea mbele, nini ambacho kitakachotokea? Ina maana utanilipa pesa ama bado hautonilipa? Kiukweli mimi naogopa sana, na naogopa sana watu ambao wanakaa kwenye majumba makubwa.
Tafadhali nakuomba uache woga Mabiso. Niko pamoja na wewe. Nitakulinda. Siwezi kukuleta mpaka hapa alafu nikaruhusu kitu kibaya kiweze kukufanyikia. Kiukweli, sitoweza kujisamehe katika moyo wangu. Mabiso, nimekuwa nikikusaidia kwa muda mrefu. Sitoacha kukusaidia. Lakini naomba unisaidie na mimi kwa hili. Kwa sababu kiukweli nimechoka kupigiwa kelele kila wakati. Wenzako wanaolewa, wenzako wana watoto, wenzako wana maisha mazuri. Nataka nimwonyeshe mamangu sio kazi rahisi kama anavyofikiria.
Mimi niko hapa na nilishakubali kukusaidia. Kinachoniweka tu ni wasiwasi, lakini kwa sababu umenitoa wasiwasi, basi ngoja nikae niweze kumsubiri. Natumai hatachukua muda mrefu. Mabiso, inabidi niende nikatafute hata kuni niweze kuwapelekea majirani waweze kupika, niweze kupata chochote kitu. Lakini kwa sababu umeniambia nikusaidie kama unavyonisaidiaga, basi itabidi tu nikae. Emily, mimi nakuamini na ndio maana niko hapa. Ni woga.
Meku, inabidi tuliongee hili sasa hivi kwa sababu hatutokuwa na muda mwingine wa kuweza kuliongea. Hivi unavyoiendesha hii hoteli, unategemea kweli hawa wasichana watakuja kuniheshimu mimi? Kama tayari umeshajiingiza katika mahusiano na mmoja kati ya wafanyakazi ambao tunafanya nao kazi, unategemea kweli wataweza kunisikiliza mimi? Kwa nini unaniwekea ugumu katika kazi yangu? Najua kwamba hunitaki na yawezekana kwamba unamtumia yule msichana ili kuweza kuniumiza moyo, lakini inabidi ufikirie tunafanyaje kazi na watu wa namna hii.
Sidhani kama kuna tatizo lolote ambalo limetokea, lakini ninachodhani ni wewe wivu na namna ambavyo umejitengenezea katika kichwa chako. Haimaanishi wewe kuwa bosi kwamba wafanyakazi wengine inabidi wakuogope. Na mimi sijatangaza kwamba kuna mahusiano yoyote ambayo nimeanzisha, ama wewe ni mmoja wa watu walioingia katika maisha yangu na kuanzisha mahusiano bila mimi kujua. Kwa nini unanivunjia heshima Melian? Unaniingilia katika maisha yangu na kuanza kuniendesha kana kwamba mimi sijui ninachokifanya katika hii kampuni?
La hasha, mimi sijasema hivyo.
Yawezekana wewe umenielewa vibaya, lakini naona hawa wasichana namna wanavyokwenda, naona namna ambavyo unavyowabeba hawa wasichana. Yaani hata wao wenyewe kuzungumza na mimi, wanazungumza na mimi kidharau kabisa. Yaani ni kana kwamba mimi naongeaga upuuzi wakati wote. Sipendezwi na hilo. Yaani kama mimi ninawasimamia, maana yake inabidi waniheshimu mimi. Wanawezaje kuja kukueleza kitu chochote ambacho wanataka wao badala ya kunieleza mimi? Mimi ndo mkubwa wao, alafu unafuata wewe. Hicho ndo ninachokiongelea. Hivi nikuulize wewe Melian, kuna mtu yoyote ambaye amekukosea adabu hapa? Sidhani kama kuna mtu ambaye amekukosea adabu. Na mimi ninavyojua vyema, wale wasichana wana nidhamu sana, wanafanya kazi kubwa. Tunachotakiwa ni kuwaonyesha kwamba sisi tunawajali kutokana na kile wanachokifanya. Lakini wewe unaonyesha kama ni watu ambao hawana akili timamu, unawadharau. Ni kweli wanaweza wakawa wanafanya kazi ya ufagizi, ni kweli wanaweza wakawa wanafanya kazi ndogo kuliko unayoyafanya, lakini wale wanatusaidia sisi hoteli yetu kuweza kuwa safi.
Sasa wamewezaje kukuacha wakati wewe bado mgonjwa? Ina maana hakuna mtu yoyote ambaye anakuja kukuangalia? Kiukweli mimi koromeo leo lilikuwa linaniuma sana. Ungeweza kuwaita ndugu zako wakaweza kukusaidia. Wakati mwingine labda sitokuwepo hapa kwa kuweza kukupatia maji. Yesu, utakauka na kiu. Alafu nini kitakupata? Si utakufa? Alafu nini kitatokea? Utakutana na mizimu huko mbinguni. Kwani nini kimekutokea wewe mpaka ndugu zako wakaamua kukutelekeza hapa?
Nashukuru kwa kunisaidia kwa sababu hata miguu yangu haiwezi kufika chini. Kiukweli hawa niliokutana nao walinifanyia maangamizi, nilivamiwa katika kula starehe za hapa na pale. Waliweza kubomoa miguu yangu na baadhi ya maeneo ya mwili wangu. Kiukweli nasikia maumivu sana. Na hao ndugu zangu wamegoma kuweza kunisaidia. Sijui nani ambaye atakayenisaidia. Ni msamaria mwema tu kokote atakakotokea aweze kunisaidia mimi.
Sasa unakula starehe mpaka wewe unaanza kubomoka tena, unashindwa hadi kutembea. Hayo maumivu yote unayoyapata yani kwa sababu tu ya starehe. Hebu niangalie mimi. Yaani nilikaliwa na tako la furushi hilo, nilikuwa nagombana na mama mmoja. Nikashangaa huyo mama kumbe anatako kama mafurushi. Alini kalia moja akanipiga na ngeta moja. Nikajikuta niko hapa hospitali, tena niko hapa niko mautiuti.
Tamaa ya pesa Judy, na kama ningejua haya yote yangetokea, basi mimi nisingefanya chochote wala nisingetoka nyumbani. Ningekaa tu nyumbani na kula maisha ya pale nyumbani, japo ni ya masemango. Nilitamani kuwa na pesa nyingi, nilitamani kuwa mtu wa tofauti, nilitamani kuwa na nyumba kubwa, nilitamani kuyaishi maisha mazuri. Lakini nitizame sasa kwa wakati huu. Jamani, niko hapa hospitali na sina mtu yoyote ambaye anaweza hata kuniangalia hata kwa jicho la ukaribu.
Unafanya biashara haramu. Yaani unauza viungo vya binadamu vikiwa hai hai. Hey, na unatembea unauza viungo vya binadamu. Sasa si nyanya mpuzo. Ndio maana kumbe hapa kuna harufu.
Judy, umeanza kunitukana sasa. Mimi sipendezwi na matusi yako. Tafadhali, naomba uondoke. Tayari umeshanisaidia kwa kunipatia maji, nashukuru. Hayo matatizo mengine niachie peke yangu. Niko hapa sijui hata kesho yangu inakuwaje. Sijui ni nani ambaye anakuja kunitoa hapa. Na bado tena wanitusi. Kiukweli wewe nenda tu. Nimeshakwambia historia ya maisha yangu japo robo. Inatosha. Kwa sababu unaendelea kunikejeli na historia ya maisha yangu.
Sasa kinachonishangaza ni binadamu kuweza kuuza vitu vyake mwenyewe. Yaani unawezaje kumpa mtu kila mtu akatalachua akapitisha kijiti chake? Ah, hiyo ni ajabu. Yaani bora hata mimi nilikaliwa na ule mwanamke, lakini ya kwako wewe inasikitisha. Na kwa kweli usipoangalia, maradhi wewe, maradhi wewe huku duniani.
Sasa ndugu yangu, mjini unakwenda, mimi sikatai. Nauli nimekupa na mjini nimekwambia twende sote. Lakini huko mjini unakokwenda ndugu yangu, unaenda kwa nani? Kwa sababu sote tunavyojua ushanyea kambi, na ndio maana ukakimbilia huku kijijini. Sasa huko mjini tena nani tena baba yako? Kama umemwacha baba yako, mimi najua kabisa mganga hakai mjini, mganga anakaa kijijini. Badala ungemtafuta baba yako huko kijijini, ukahangaika, ukapambana na mamako, ukampata babako, unaenda mjini ambapo hayuko baba yako.
Mohana, mimi kuweza kukuomba msaada haimaanishi kwamba uweze kuninyanyasa na kunitolea maneno ambayo mimi sifurahishwi nayo. Babangu mimi sio mganga. Baba yake mganga ni mama yangu. Huyo ni babake mama yangu.
Lakini mimi sijui mamangu amekutana wapi na huyo mwanaume na sielewi ni mtoto gani ambaye alizaa naye. Mimi babangu ni Franklin na naenda kwa babangu. Kama itanichukua mimi kwenda kumwomba msamaha nikalia kiasi gani ni sawa, lakini mimi babangu sio mganga.
Sasa umeelewa ule msemo wanaosemaga usitukane mamba hujavuka mto? Wewe ndo ulitukana mamba, kumbe hujavuka mto, ukajiona kama wewe unaweza kuwa jasusi hivi. Lazima nikwambie wewe Ria, ni mimi nakujua. Sasa hivi tu unaongea vizuri na mimi kwa sababu tu kipindi cha shida, lakini katika watu ambao wametunyanyasa katika nyumba yao, wewe ni mmoja wao. Wewe na mama yako, yaani mlikuwepo tafrani. Robert kama tofauti, yani wa tofauti kabisa. Sasa nimekuja kuelewa, kumbe mtoto wa Kalmanzira, yaani ukatae ukubali, huo ndo uhalisia wako.
Jamani, mimi nimeshasema babangu sio mganga. Nitaongea mara ngapi? Kwa nini hutaki kunielewa? Naweza pia kushuka katika hii treni na nikatafuta usafiri mwingine nikaenda nao.
Yaani wewe bwana, yaani wewe jani unaniwekea mimi vitisho. Shuka utuone utaenda na nini. Nauli yenyewe hauna. Watakubankasua wewe, wakupige pige wewe. Na hivi ulivyokuwa wakala kama wakala wa njaa. Yaani umerendepka utasema sijui kitu gani. Sasa hivi na ujifunze kufanya kazi. Wewe ushaambiwa babako mganga, utake ukubali. Yaani kataa, nenda kakae sijui juu ya mti, kakae maporini. Huyo Frank tu atabaki kuwa baba mlezi, lakini babako wewe Kalmanzira, manyaunyau. Hivi unanipa pesa ya kuweza kukutunza ama umekaa tu hapo chini kama mtu asiyejitambua na mimi bado nahangaika? Alafu unaniita, yani unapiga kelele, unanipiga mayowe mpaka masikio yananiuma kama vile unanilipa.
Nitakupa pesa gani wakati umemuona kabisa amekuja hapa yule Justin, na vitu anavyoviongea ni kama vile mimi sio mjomba wake tena. Yaani amenitupa kiwiko, hataki kabisa kuweza kunisaidia. Nimemuomba Justin aweze kunipeleka hospitali nikapata kuangalia hizi nyeti kama ziko timamu ama ziko salama ama vipi, lakini hayo majibu aliyonijibu, na hii yote ni kwa sababu wewe mwanamke umekwenda kunizunguka, yaani umekwenda kunizunguka naye mkaenda kuzungumza sijui vitu gani.
Sasa hapo mimi nahusikaje? Wewe masuala yako wewe na Justin. Tatizo wewe mzee umezoea kuombaomba. Kuombaomba ndo kitu pekee unachokijua. Hakuna kitu kingine unachokijua. Na umekaa hapo chini. Utakaa hapo chini muda mrefu. Kwa sababu usije ukaniletee mimi ujinga. Na nasikia yule kimada wako, kale katoto kanguchiro kadogo. Wako wajanja wamevunja hiyo kichwa. Kwa hiyo nimekupa taarifa. Nenda kakasalimie kaka hospitali kanatafuta pesa. Nimeona message katika simu yako.
Usije ukakuta umempiga yule mtoto wa watu. Nakwambia tena utafia gerezani wewe mwanamke. Maanake unavyoonekana sasa hivi umekuwa bondia, yaani kila mtu unamtishia maisha. Watu hawawezi kukaa kwa amani kwa sababu yako. Watu hawawezi kupendana upendo wa mzuri kwa sababu yako. Yaani wewe umekaa ni matatizo tu, kutengeneza matatizo. Sasa umeenda kukang'oa meno au umeenda kufanya nini? Wewe utakuja kufungwa wewe, na mimi nitawaambia polisi kabisa na kujua wewe ni mhalifu.
Unasubiri nini? Wapigie hao polisi sasa hivi. Hata mimi nataka kuongea naye namna ambavyo ulivyokuwa unafanya uzinzi. Unafikiri mimi ni mpumbavu, sina akili timamu, nikapigane na kale kandururu? Dunia ipo, itambangua vile ambavyo dunia inataka. Ikitaka hata kumkata masikio, ikataka kumng'ata hayo meno, mimi hata sitokuwepo hapo. Lakini mimi sala zangu zinajibiwa kwa wakati. Bado wewe tanyolewa hicho kidevu na chupa. Kiukweli nimefurahi sana kuwa na nyinyi usiku wa leo. Na nafurahi sana kukutambulisha Marceli kwa huyu rafiki yangu Ana. Ana ni rafiki yangu wa muhimu sana toka tukiwa tunasoma. Ni mtu ambaye alikuwa ananisaidia sana kimasomo kwa sababu yeye alikuwa na uwezo mkubwa kuliko mimi. Ni mtu mwenye upendo na ni sio kwangu tena kama rafiki, amekuwa kama ndugu kwangu. Kwa kweli hili linanifurahisha na linanifanya niweze kuwa na tabasamu kweli katika macho yangu.
Karibu sana Ana, karibu sana nyumbani kwetu. Tumefurahi sana kuweza kuwepo na wewe. Naitwa Marcel, ni mpenzi wa Fina ambaye ni rafiki yako kipenzi kama ndugu. Naamini sote tutakuwa na urafiki mzuri, na naona kama tayari umeshaolewa.
Nimefurahi sana kuweza kukaribishwa hapa. Kiukweli nimekuwa ni mtu muhimu sana katika maisha ya Fina kama alivyokuwa muhimu kwangu. Ni kweli mimi tayari nimeshatangulia kuolewa, lakini kila wakati nilikuwa natamani kuona ndugu yangu naye akiwa ameingia katika Maisha kama niliyokuwa nayo mimi, lakini yawe ni maisha yenye furaha. Natumai Marcel utampatia ndugu yangu furaha, utampa amani na utamjali kila wakati, bila kujali vile vidogo vimatatizo vitakavyotokea. Mnaweza kukaa chini na kuweza kusahihisha hayo.
Basi kumbe tayari mimi na mwenzangu tuna rafiki ambaye yuko tayari katika ndoa. Atatueleza namna ambavyo ilivyo ndoa, kwa sababu wapo wengine wanasema kwamba ndoa ni nzuri, wengine wanasema ndoa ni mbaya, wengine wanasema hawaelewi, iko katikati. Tutapata mwalimu ambaye atatufunza sisi. Kiukweli nimefurahi sana kukutana na wewe Ana. Umekuwa na mchango mkubwa sana katika furaha ya mke wangu, na nakuahidi kitu kimoja, nitamtunza, nitamlinda, nitahakikisha ana furaha wakati wote, huyu rafiki yako kipenzi Fina.
Ndoa iko tofauti kwa kila mtu, ni namna mtu ambavyo anavyokubali na kuyaishi yale maisha. Lakini pia niseme kitu kimoja, ni nzuri ikiwa mmeelewana, mkakubaliana na mkaweka tofauti zenu pembeni, mkaamua kukaa kama mke na mume, mkaishi kwa furaha bila kuwa na matarajio makubwa kwa kila mmoja wenu. Kiukweli mimi nimefurahi, niko hapa iwapo mtanihitaji muda na wakati wowote. Okay guys, tayari mmeshaongea sana. Mimi naona twendeni tukapate chakula cha jioni. Tukishamaliza kupata chakula cha jioni, mtaendelea na maongezi yenu. Hatuwezi kuendelea kuongea wakati matumbo yana njaa.